Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana mpenzi mtazamaji, na kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, na hapa tutakuwa tunadili na maswali mbalimbali ambayo tunataka kupata uelewa na ufahamu zaidi kuhusiana na ni nini hasa maandiko yanachokinena au Biblia inachokiongea. Na kuna ndugu yetu mmoja hapa ameuliza, anasema mimi naitwa Johnson kutokea Arusha. Je, kunywa pombe ni dhambi? Na je, mbona Yesu alisema nikinywa mvinyo mnasema mimi mlafi? Ina maana mvinyo siyo dhambi? Ndilo swali lake aliloliuliza. Na kuna maswali mengine lazima tuweze kuyajibu ili kuepukana na tafsiri fulani fulani ambazo pengine kwa kutokuelewa ndio maana unaona tunashindwa kuwa na majibu ya mambo fulani tunayoulizwa. Ndio maana kwa kuna mambo mengine lazima tuweze kudili nayo sawa sawa. Kwanza kabisa, ndani ya Biblia hakuna andiko la moja kwa moja linalosema kuwa pombe ni dhambi. Naomba unielewe. Naomba unielewe, usiniwahi kwa mbele, utanielewa tu. Sasa kuna mtu mwingine akishanisikia nimeongea hivi tayari hapo hapo ameanza kusema, unaona umeshaanza kupotosha. Naomba tuende sawa, usinitangulie. Nimesema kuwa ndani ya Biblia hakuna andiko la moja kwa moja linaloonyesha kuwa kunywa pombe ni dhambi. Na ndio maana lazima tuweze kuongea ukweli, na ukweli lazima uweze kuongelewa. Ndio maana nataka tufuatane moja kwa moja. Ndio maana sasa, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia hakukuwa na andiko linalokataza watu wasiwe wanakunywa pombe. Ndio maana ilibidi baadhi ya watu wanadhiri wa Mungu wao walikuwa wanapewa maagizo maalum kuwa wasiguse mvinyo. Naomba twende sawa, kwa sababu hakukuwa na makatazo yoyote ndani ya Biblia kuhusiana na pombe kuwa ni dhambi. Ndio maana kuna watu baadhi walikuwa wanapewa maagizo ambao walikuwa ni wanadhiri wa Mungu. Mfano, mama yake Samsoni alipewa maagizo kabla ya mwanaye hajazaliwa kuwa huyu mtoto atakayezaliwa asinywe mvinyo. Lakini mtakumbuka pia vile vile na Yohana Mbatizaji pia. Lakini tutaenda kuangalia hapa. Ngoja tuanze na Yohana Mbatizaji. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 15. Inasema, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake. So mpaka hapo tunakuwa tumeona ni namna gani watu fulani waliochaguliwa maalum wanapewa maelekezo ni namna gani wasitumie mvinyo. Kama mvinyo ungekuwa ni juisi, kwa sababu kuna watu waga wanasema hivyo. Kuna watu waga wanasema unajua mvinyo sio pombe. Sio kweli. Mvinyo kwa Kiingereza ni nini? Ni wine. Ili iitwe wine lazima kuwe na nini? Ndani mle kutakuwa na alcohol. Sawa, najua kuna wine ambazo hazina alcohol, ni non alcohol, hazina kilevi. Lakini wine hapa inayoongelewa lazima ilikuwa na alcohol. Ndio maana hawa wanakatazwa kwa sababu hawa ni wanadhiri wa Mungu, wameitwa maalum kwa kazi hiyo ya Mungu. Lakini ukienda mbali zaidi unaona watu walikuwa wanatoa mvinyo kama sadaka kwa Mungu. Kitabu cha Nehemia 13:12 anasema, ndipo Yuda wote walipoleta zaka za nafaka na mvinyo na mafuta kwenye hazina. Sasa kuna mtu anaweza akasema, oh, mbona Biblia inasema usimpe jirani yako kileo? Ngoja tuende tuiangalie. Tuiangalie inavyosema. Anasema hivi, hicho ni kitabu cha Habakuki 2:15. Habakuki 2:15 inasema, ole wake yeye ampaye jirani yake kileo, wewe utiaye sumu yako na kumlevya pia, ili kuutazama uchi wao. Ili kutazama uchi wao. Biblia ya Kiingereza inasema that thou mayest look on their nakedness. Unajua kutazama uchi wa mtu inamaanisha nini? Nafikiri ni mtu kumlewesha avue nguo barabarani. Umewahi kuona kuna walevi wanavuaga nguo barabarani? Yaani mtu ni mlevi, yaani ukiona mtu mpaka anavua nguo barabarani ujue hicho ni kiwango cha mwisho kabisa. Maana ya andiko hili hapa, kuna kauli ambayo mwigizaji mmoja alikuwa anaitwa Charlie Chaplin aliwahi kuongea akasema, true man's character comes out when he is drunk. Manake ni kuwa mtu akiwa amelewa ndio anaongea ukweli. Mmewahi kusikia hiyo?
Kuwa mlevi ndio huwa anaongea ukweli, kwa sababu akiwa amelewa anashindwa kuzuia zile siri zake. Ndio maana unaona hata wapelelezi wakitaka kumpeleleza mtu, wakigundua ni mnywaji wa pombe, huwa wanaenda wanamlewesha kwanza. Kwa hiyo ndio namna ilivyo. So mpaka hapo, kwa zama hizo watu walikuwa wanakunywa mvinyo kama sehemu mojawapo ya tiba kwa ajili ya kufanya mmeng'enyo wa chakula tumboni. Ukumbuke chakula chao kikubwa katika hizi jamii za Wayahudi kilikuwa ni mikate na nyama. Wataalamu wanajua kabisa kuwa mmeng'enyo wa mkate na nyama tumboni sio wa kawaida. Yaani lazima walikuwa watumie mvinyo kwa ajili ya kufanya huo mmeng'enyo wa chakula wapi? Chakula tumboni. Kwa ilikuwa haitumiwi tu kama kilevi. Yaani mtu mlevi ndo yule sasa ambaye unaona hata Biblia inasema walevi hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini walikuwa wanatumia kama mmeng'enyo, kama dawa kwa ajili ya mmeng'enyo wa chakula tumboni. Kwa hiyo ndio maana unaona hata Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe naye alikuwa anatumia divai pia, kwa sababu ni maneno yake, sio maneno yangu. Maneno yake mwenyewe anachokiongea. Naomba nikusomee Mathayo 11 mstari wa 19. Mathayo sura ya 11 mstari wa 19 anasema, mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi, na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi zake. Naomba niende mstari mwingine nije nifafanushe hapa. Kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 33 mpaka 34. Luka 7:33 mpaka 34. Kwa kuwa Yohana Mbatizaji alikuja hali mkate wala hanywi divai. Biblia ya Kiingereza inasema wine. Nanyi mwasema ana pepo. Mwana wa Adamu amekuja anakula na kunywa, nanyi mwasema tazama huyu, tazama mnasema tazama mlafi huyu na mnywaji wa divai, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Naomba pale kwenye kitabu cha Mathayo pale 11:19 aliposema mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi. Kama divai ingekuwa ni juisi wasingemwita mlevi. Sijui kama mnanielewa. Kama divai ingekuwa ni juisi, kwa sababu kuna watu wasema unajua divai ni juisi, ilikuwa ni juisi. Kama ingekuwa ni juisi, kulikuwa na haja gani ya Yohana Mbatizaji akatazwe kunywa juisi? Kama ilikuwa ni juisi, kulikuwa na haja gani ya Samsoni akatazwe kunywa juisi? Umeona? Na kama ingekuwa ni juisi, how comes unywe juisi alafu watu waseme huyu ni rafiki yao na walevi? Kuna watu waga wanajaribu kuyafafanusha maandiko kiroho. Usiyafafanushe kiroho, hebu tumia akili kwanza. Mungu ametupa akili ili tuweze kuzitumia akili. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo kumbuka, kipindi hicho walikuwa wanakunywa divai kama sehemu ya dawa kwa ajili ya kufanya mmeng'enyo wa chakula tumboni, digestion system, ili iweze kukaa kudigest kile chakula walichokula, kwa sababu asilimia kubwa ya vyakula vyao ilikuwa ni nyama na mikate. Na nyama tumboni wanasemaga ikikaa inakaaga muda mrefu ili iweze kumeng'enywa, ili tumbo lako liweze kumeng'enya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo walikuwa wanavitumia. Kama leo hivi tunavyoambiwa kuwa ili mmeng'enyo wa chakula ukae vizuri tumboni, kunywa maji mengi, lakini pia vile vile kula matunda sana na hizi mboga mboga, ndio utaona mmeng'enyo wa chakula unakaa vizuri tumboni. Lakini ukiwa unakula mandazi sana, unakula mikate sana, alafu unakula na nyama sana, maji haunywi, unakunywa tu vinywaji vingine kama soda, manake mmeng'enyo wa chakula lazima utasumbuka. Kwa miaka hiyo ilikuwa iko kwa namna hiyo. Okay, twende sasa tuangalie kwa nini sisi sasa kama wana wa Mungu haturuhusiwi kunywa pombe. Kwa nini sisi kama wana wa Mungu haturuhusiwi kunywa pombe, watu tuliomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu? Kwa nini sisi kama wana wa Mungu haturuhusiwi kunywa pombe? Naomba tuende kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Naomba niende pale, mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Manake sisi ni wana na binti wa kifalme. Manake ni prince and princess, ambao sasa ndio sisi ni wana wa ufalme. Sasa kwa wafalme ikoje hii? Tukisoma kitabu cha Mithali sura ya 31 mstari wa 4 mpaka wa 5, Mithali 31 4 mpaka 5 inasema, E Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, Hakuwafai wafalme wala haifai wakuu waseme ki wapi kileo, kwa sababu kumbuka sisi ni wafalme. Ndio hapa Biblia inasema kunywa kileo hakuwafai wafalme. Umeona, manake anaongea tena, anaendelea tena, mstari wa 5 anasema wasije wakanywa na kuisahau sheria na kuipotosha hukumu ya mtu aliyetaabuni, kwa sababu mlevi hanaga akili. Ukumbuke hilo, mlevi akishalewa na mlevi hanaga maendeleo. Ndio maana hapa anasema sisi kama wana wa ukuhani wa kifalme hatufai kunywa pombe, hatufai kulewa, hatufai kunywa au kugusa hata hivyo kwa namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana yake hiyo. Ndio maana hapa anasema kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, hakuwafai wafalme wala haifai wakuu waseme ki wapi kileo. Ukikutana na kiongozi ambaye ni mlevi, hata maamuzi yake yanakuwa ni ya ulevi ulevi, kwa sababu wakati mwingine maamuzi yanatokana na pombe ndio imeamua kichwani, sio yeye. Ndio maana nikasema mwanzo kabisa kuwa hatuna andiko la moja kwa moja linalosema pombe ni dhambi au mvinyo ni dhambi, lakini hapa tuna maandiko ambayo sasa ndivyo hivyo. Kwa hiyo ndio maana yake. Sasa kuna sababu nyingi sana za kibiblia ambazo ni kwa nini usinywe pombe kuliko sababu tatu tu ambazo ni kwa nini unywe pombe. Kuna watu huwa wanatetea unywaji wa pombe kwa sababu tatu tu walizonazo. Mimi nina sababu zaidi ya 75, lakini sitaziongea zote. Sababu tatu wanazozitetea, ya kwanza wanasema unywe mvinyo kwa ajili ya afya ya tumbo lako. Hiyo ni sababu ya kwanza ya watu wanaotetea kunywa pombe. Sababu ya pili wanasema Yesu alitengeneza divai kwenye harusi ya Kana ya Galilaya. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu wanasema mpe masikini kileo ili asahau shida zake. Lakini tukumbuke kwenye mpe masikini kileo ili asahau shida zake, zamani zile zilikuwa hukumu zinatolewa za kunyongwa. Na zikitolewa hukumu za kunyongwa, mtu anatakiwa auawe hadharani. Kwa hiyo walichokuwa wanafanya sasa ili kumsahaulisha kidogo machungu huyu mtu ya kuuawa, alikuwa anapewa pombe, analewa. Na akilewa, unaona akili ile kidogo anasahau, anatoka kwenye stress wakati ule anajua kabisa anakabiliwa na nini, anakabiliwa na kifo. Kwa ndio maana sasa ya hili andiko anaposema mpe masikini kileo asahau shida zake, ilikuwa ni wakati ule wa kutaka kuuawa, wakati wa kutaka kunyongwa, ndio ilikuwa maana yake. Kwa hiyo ndio maana walikuwa wanawapa. Kwa hiyo sababu ndio maana unaona hata wakati Yesu Kristo anateswa msalabani, unaona wakati anakaribia sasa yale mateso anateseka, walimletea kinywaji wakamwambia kunywa. Yaani maana yake wanataka wampe ili alewe pale msalabani, asahau kama yuko kwenye msalaba. Lakini Yesu Kristo alisema no, mimi ni lazima niwafie wanadamu katika mateso haya haya bila kusaidiwa na kisaidizi chochote cha kufanya niweze kusahau mateso ninayoyapitia hapa msalabani. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya wanadamu au kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Kwa hiyo hilo liko namna hiyo, ambapo sasa watu, hizi ni sababu tatu tu. Sasa sababu ya kwanza, unywe mvinyo kwa ajili ya afya ya tumbo lako. Sababu ya pili, Yesu alitengeneza divai kwenye harusi ya Kana ya Galilaya. Sababu ya tatu, Biblia inasema mpe maskini kileo asahau shida zake. Kwa hiyo hiyo maana yake inakuwa tofauti. Lakini hizi sababu tatu, mimi nimekuambia nina sababu 75 za kwa nini usinywe pombe wala usiguse pombe, kwa sababu mtu anayekunywa pombe, huyu mtu hawezi akafanya maendeleo hata siku moja. Huyu mtu anayekunywa pombe, mtu mlevi, hata siku moja hawezi akapiga hatua. Mtu mlevi hata siku moja hawezi akawa na maamuzi ya busara. Kwa mimi ndio maana nimekuambia hapa nina sababu zaidi ya 75 za kwa nini usinywe pombe kuliko sababu zako tatu za kwa nini unywe pombe. Naomba nianze sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza, walevi hawataurithi ufalme wa Mungu, kutokana na Wakorintho wa kwanza 6:10. Sababu ya pili, Nuhu alilewa na matokeo yakawa ni uasherati na kuishia kuleta matatizo kwenye familia, kutokana na kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20 mpaka 26. Sababu ya tatu, Lutu alikuwa amelewa, jambo lililopelekea uasherati na mambo ya ajabu, akafanya mapenzi na binti zake wa kuwazaa. Hii ni kitabu cha Mwanzo 19:34 mpaka 38. Sababu ya nne, Mungu aliwaamuru makuhani wasinywe kileo ili waweze kuwaambia watu matendo ya utakatifu na yasiyo mema. Yaani waweze kutofautisha kati ya matendo ya utakatifu na matendo ambayo sio mema. Lakini tano, wanadhiri wa Mungu waliambiwa wasiguse chochote kutoka katika mzabibu, iwe divai wala kileo cha aina yeyote, kutokana na Hesabu 6:3.
Sababu ya sita, mtoto aliyekuwa mlevi alikuwa ni msumbufu, mkaidi, mshupavu, mwenye kiburi, asiyesikia wazazi wake na msaliti. Kutokana, utasoma mwenyewe kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 21 mstari wa 20. Kumbukumbu la Torati 21:20. Saba, Mungu hakuwapa wana wa Israeli divai wala kileo wakiwa wanasafiri jangwani, kutokana na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32:33. Lakini sababu nyingine maana hiyo 32 33, naomba nikusomee kabisa. Inasema mvinyo kwao ilikuwa ni sumu ya majoka na uchungu mkali kama wa nyoka. Mvinyo kwao hawa wana wa Israeli, Mungu hakuwaruhusu, hakuwapa hiyo. Lakini sababu nyingine ya maana hiyo ikiwa ni ya saba. Na sababu nyingine, Samsoni alikuwa ni mnaziri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yake, hivyo mama alikatazwa asinywe divai wala kileo. Waamuzi 13 mstari wa 4 na wa 7 na mstari wa 14. Lakini sababu nyingine, matendo ya Hana yalimpelekea kuhani Eli kudhani kuwa Hana amelewa. Hana ambaye ni mama yake na Samuel, matendo yake, vitendo alivyokuwa anavifanya vikapelekea kuhani kudhani kuwa Hana amelewa. Lakini 11, Nabali alikufa baada ya kulewa. Nabali mumewe na yule mwanamama Abigaili alikufa katika ulevi wake. Sababu nyingine, kwa kumlewesha Uria, mfalme Daudi alidhani kuwa angeweza kuificha dhambi yake kwa kumlewesha Uria, kwa sababu mfalme Daudi alizaa na yule mwanamke, tuseme alizini na yule mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Bathsheba, ambaye alikuwa ni mke wa Uria. Sababu nyingine, Amnoni aliuawa baada ya kulewa. Baada ya kulewa pombe aliuawa na Absalom. Kuna ukorofi fulani Amnoni aliufanya, mnakumbuka, kwenda kumbaka dada yake Tamari. Lakini Tamari alikuwa amezaliwa mama mmoja na Absalom. Kumbe Absalom ameiweka ile. Baada ya Amnoni kulewa akauawa. Kwa Amnoni aliuawa baada ya kulewa. Lakini sababu nyingine ya 14, mfalme Ela alikuwa anakunywa akauawa katika ulevi wake akiwa anakunywa pombe. Hii ni kutokana na Wafalme wa Kwanza 16:8 mpaka 10. Sababu nyingine ya 15, Ben-Hadad na wafalme wengine 32 walivamiwa walipokuwa wanakunywa pombe na kushindwa vibaya mno na jeshi la Israeli. Wafalme wa Kwanza 20:21 mpaka 12, Wafalme wa Kwanza 20, Wafalme wa Kwanza sura ya 20 mstari wa 12 mpaka wa 21. Sababu ya 16, mfalme aliwapa watu wote kileo na baada ya kunywa na kumuita malikia Vashti aliaibika mbele ya wageni, maana pombe ilifanya malikia afanye vituko, kutokana na kitabu cha Esta sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 12. Haya, sababu nyingine inatoka kwenye kitabu cha Zaburi ya 75 8. Sababu nyingine, Zaburi 75:8. Maana mkononi mwa Bwana mna kikombe na mvinyo yake inatoka povu, kumejaa mchanganyiko, naye huyamimina na hasira zake wasio haki wa dunia watazifyonza na kuzinywa. Hiyo ni sababu nyingine. Sababu nyingine ni Mithali 4:17. Maana wao hula mkate wa uovu, nao hunywa divai ya jeuri. Sababu ya 19, Mithali 20:1. Mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Hii ni kutokana na Mithali 20:1. Anasema mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi. Sababu ya 20, mtu mwenye hekima hanywi kileo, kutokana na Mithali 23:19, 20. 21, sababu ya 21, ulevi husababisha umasikini, kutokana na Mithali 23:21. Anasema kwa maana mlevi na mlafi huingia umasikini. Ulevi husababisha umasikini. Anasema kwa maana mlevi na mlafi huingia umasikini. Sababu ya 22 inapatikana kwenye kitabu cha Mithali 23 mstari wa 29 mpaka 32. Nisome hapa, anasema ni nani apigaye yowe? Ni nani aliaye ole? Ni nani aliaye ole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye mguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? Ni wale wakaao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika. Usiitazame divai iwapo ni nyekundu, litiapo bilauri rangi yake ishukapo taratibu. Mvinyo wake huuma kama nyoka, huchoma kama fira. Nchi ikiongozwa na kiongozi asiyekuwa mlevi inabarikiwa. Hii sababu ya 23 hii. Nchi ikiongozwa na kiongozi asiyekuwa mlevi inabarikiwa. Hii ni Mhubiri 10:19. Kwa hiyo ndugu zanguni, sababu ziko nyingi sana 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 ambazo mimi nimesema na sababu zaidi ya 75. Na hizi sababu zaidi ya 75 ni dhidi ya zile sababu zako tatu ambaye unatetea pombe. Kwa hiyo kunywa pombe ni haramu. Kunywa pombe ni haramu, itakupeleka kwenye matatizo mengi ambayo hukuwahi kuyategemea. Hata wewe mwenyewe ukiwa na mtoto ambaye ni mlevi, utapenda kweli? Au wewe mwenyewe ukiwa na ndugu ambaye ni mlevi utapenda kweli? Ukiwa na mume, mke ambaye ni mlevi utapenda kweli? Kwa hiyo hizi ni sababu, na nimekutajia sababu 20, lakini sababu zaidi ya 75 kwa nini usinywe pombe kuliko sababu zako tatu kwa nini unywe pombe. Maana kuna watu wasema kunywa pombe sio dhambi. Ni sawa, kunywa pombe hakuna mahali ambapo Biblia imeweka kuwa pombe ni dhambi moja kwa moja, lakini kwa sababu hizi bado utaendelea tu kunywa pombe hata kama uko kwenye kifungo hicho cha ulevi. Basi ninaamini kupitia neno hili Mwenyezi Mungu akufungue, akutoe huko kwenye kifungo cha ulevi, utoke huko kabisa, uache kabisa kunywa pombe kwa jina la Yesu Kristo, amen. Asante sana kwa kunifuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki.